Kikoko ni Tambwe, namaanisha Muha ni mnyama na mnyama ni Simba. Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea maarufu kabisa, unaweza ukaniita Kigoma da kwa Bwana, mambo vipi?
Mambo poa poa, tulia tulia tulia.
Naona uko na mnyama mwenyewe, namwambia atulie.
Leo amekuja kunguruma. Amekuja kumaliza Bravo.
Bravo anakufa.
Anakufa. Huyu sasa mwandishi, nimemleta ni wa katikati huyu.
Yes.
Sasa kuna timu ya Kichangani tukicheza nayo, namleta mdogo wake huyu. Yaani mdogo wa huyu ndio anawamaliza.
Inamaanisha huyu ni mkubwa.
Huyu ni wa katikati. Huyu ni wa katikati.
Wa katikati.
Ehe.
Kuna mdogo wake na
kuna mdogo wake na kuna mkubwa.
Tayari. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa, yani ubaya ubwela, fresh nguvu moja.
Nakuona umejichapa hapa Mokola hatari.
Kama kawaida, yani unavotoka uwanjani kwenye furaha. Yani baada ya kushangilia sana ile unapata furaha ile, unapoza koo yako na Mokola. Yani ndio hii ndio hichi kinywaji kimeandaliwa kwa sababu maalum ya msimu huu, kwa sababu ya mashindano ya kimataifa na yani wote, mshabiki wa mpira, mpenzi wa mpira, mshabiki wa Simba, yoyote yule, ukitoka uwanjani na furaha ile baada ya kuiangalia Simba, uwe KMC, uwe kwa Mkapa Benjamini, ukitoka uwanjani tu baada ya kupata furaha ile unakuja kupoza koo yako na Mokola.
Sio kwa Watanzania tu. Burudani.
Mo Dewji ana maneno maneno, yeye anafanya kazi tu.
Yes. Leo Simba wako uwanjani wanakipiga na Bravo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Na mimi ndio hichi kitu ambacho kimekuleta hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia game. Tunaionaje mchezo wa leo ama tunauonaje Simba wanaingiaje katika mchezo wa leo?
Mechi ya leo kwanza, yote kwa yote, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutujalia wote kufika siku ya leo kuja kuiona Simba yetu. Kwa majina naitwa Mustafa Likuti, natokea Ukonga Mombasa. Kwa hiyo lengo Mombasa Ukonga hapo.
Yes.
Elewa. Kwa hiyo leo yote kwa yote kwamba sisi mashabiki na wanachama na viongozi kwa ujumla hatuna shaka, tuna imani Simba yetu leo itafanya vizuri. Wachezaji wako imara, hakuna majeruhi, tumeelewa. Leo na ushindi utakuwepo mkubwa kabisa yani, bila shaka ya aina yoyote. Kwa hiyo mashabiki wasiwe na wasiwasi, wajitokeze kwa wingi tuje kuisupport timu yetu. Ushindi upo mkubwa sana, wala wasiwe na shaka. Bravo ni timu ndogo sana kwa level ya Simba.
Yes.
Mpira kweli inawezekana lolote, lakini sio kwa Mkapa. Kwa Mkapa hiyo itakuwa haiwezekani. Hawa wenzetu na wamezoea kutudhalilisha ndani ya uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo Simba, kwamba Simba ndio inajulikana kimataifa. Umeelewa?
Okay.
Simba ni dude kubwa moja hatari sana, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa kwamba hatuleti siasa kwenye mpira. Ukileta siasa kwenye mpira, kinachotokea uwanjani ndio kunakuja kudhalilika uwanjani.
Bravo yes.
Msimu ulioisha tulileta siasa, tulisajili wachezaji ambao viwango vyao hawastahili kuchezea Simba, tukadhalilika, tukaishia nafasi ya tatu.
Yes.
Na mimi nimekubali, nimeamini sasa hivi nimefarijika kwamba viongozi wameungana, wamekuwa kitu kimoja, wamefanya usajili wa kutosha. Wachezaji tunaona wenyewe wanafanya kazi uwanja. Sasa hivi tunaongoza ligi. Pale hatushuki yani. Na leo ushindi upo mkubwa kabisa, wala sio na shaka. Hatuwezi kuwaangusha Watanzania na wa mashabiki wa Simba na wanachama wote kwa ujumla. Wapenda soka, wewe Simba uwe Yanga, leo hatuwezi kuwaangusha. Tunaitangaza bendera ya Tanzania leo, wala wasiwe na shaka kabisa kwamba hii Simba ni imara zaidi ya ile wale wazee wa kushinda kitambaa cheupe.
Yes.
Hamna. Sisi tunaamini wachezaji wetu wanafanya kazi leo. Wale wacho wale starehe kitambaa cheupe wagombanie mademu kitambaa cheupe huko. Sisi hatunaga mambo hayo.
Leo Bravo anakufa ngapi katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yaani leo akijichanganya atakula hata 10. Goli 8 mpaka 10 zinafika. Akijichanganya hadi 10, akijichanganya atakula 10.
8 hadi 10.
8 hadi 10 zinafika. Kwa sababu kaka yake alikula 7 Oroya. Sasa yeye bwana mdogo kwanza kule kaingia tu kwa bahati mbaya tu. Kwa sababu alikuwa ndo katika walivyocheza finali ya kombe la kwao kule.
Yes.
Yeye kawa nafasi ya pili, kombe kachukua Petro de Luanda. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kaingia tu kama bwana wewe hamna mwingine wa kufuata, wewe ulicheza finali twende zetu. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kitamtokea kikubwa sana. Moyo alijua kabisa bwana huku sio kwa kwenda kukurupuka kuja mapema, ndio maana akaja jana. Anajua kwamba Simba bwana lidude moyo likubwa hivi. Kwa anajua kwamba kitachotokea leo uwanjani atakula goli nyingi sana. Sisi tunataka leo tuweke historia leo. Waliopita jana.
Unatamani mchezaji gani katika mechi ya leo aweze kupiga mabao mengi zaidi, striker?
Yaani mimi natamani Simba ishinde. Mimi si yani unaona Simba nimemwandika hapa.
Yes.
Yaani Simba nimemwandika kwa sababu kapteni ambao hana maneno mengi, si umeelewa?
15 moja.
Hii nguvu moja, hii 15 namba hii ya Zimbwe Junior.
Nguvu moja ya Simba.
Hii namba yake Zimbwe Junior.
Ubaya ubwela.
Umeelewa? Hii nguvu moja maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo sisi kwamba leo na imani kwamba wachezaji watajituma sana, watafanya kazi, watamwagika damu kwa sababu ya nembo ya Simba. Watafanya kazi vizuri na ushindi utapatikana mkubwa kabisa. Kwa hamna wasiwasi wa aina yoyote.
Bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.